Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jambo hili. Kwa hiyo sio habari za mwaka mpya, tunaendelea mbele kwa sababu tumeshaonana wengi wenu. Kama alivyosema Mheshimiwa Patrick Asenga na Mheshimiwa Mustafa Mulo juu ya jambo hili la sakata tunaliita la meya wa jiji la Dar es Salaam. Jana kama tulivyoahidi kwenye mkutano wangu na waandishi habari kwamba vikao vyote vya jiji la Dar es Salaam ambavyo vinaendeshwa na meya na ambavyo sisi ni wajumbe tutahudhuria kwa gharama yoyote ile. Nilisema majuzi na nikawaambia hata nikiwepo Dodoma kwenye kikao cha bunge nitakuja Dar es Salaam kushiriki katika kikao vya jiji la Dar es Salaam kwa maslahi ya wananchi wa Dar es Salaam, kwa maslahi ya Watanzania waliotuamini na wakatuchagua katika uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba mwaka 2015. Juzi nikiwa Dodoma, Mheshimiwa Senga akanipigia simu akaniambia kuna mwaliko, barua zimetolewa za kikao cha kamati ya fedha. Yawezekana wewe kwa presi yako hii na maneno yako haya wasikualike, lakini barua zimeshatoka na kuomba urudi Dar es Salaam uje kushiriki kikao. Mimi jioni ile nikawasha gari nikarudi Dar es Salaam, jana tukawa jiji. Sasa jana sisi kwenye kamati ya fedha kutoka Chadema tuko wanne. Niko mimi, tuko watano. Niko mimi, Mheshimiwa Senga, Mheshimiwa Halima Mdee na Mheshimiwa Boniface Jacob. Halafu CUF wana wajumbe wawili, Mzee Harubu na Leila Madibi. Kwa hiyo tuko sita na meya wa saba kwenye kamati ya fedha. Sasa wenzetu wawili, Mheshimiwa Halima Mdee na Mheshimiwa Boniface hawapo, wako nje ya nchi, kwa hiyo hawakuwepo kwenye hicho kikao. Tukawa mimi na Senga. Kwa hiyo ile shughuli ya jana ya kikao ambacho kilikuwa kianze saa 8 mchana kikaja kufanyika saa 12:30 jioni, tuliendesha sisi tu watu wawili. Ndio maana tunasema lile jiji halitaendeshwa. Na ilikuwa mimi nikienda msalani namwambia Mheshimiwa Senga na kuachia lindo, hakikisha kikao hichi hakifanyiki bila meya. Asenga akienda msalani ananiambia mimi na kuachia lindo, hakikisha kikao hichi hakifanyiki mpaka meya anakiendesha. Tukirudi tunabaki wote tunalinda kikao. Na tuliamua jana tukale pale Karimjee pana chakula kinaitwa saa 7:20 sisi tulienda kula. Tukasema tunawezekana leo hapa tukapelekwa polisi bila kula. Ikawa shida kidogo, tushibe kabisa. Tukaenda tukala kweli kweli. Tukala kweli kweli. Sasa tulipofika pale ndani, meya akaingia kama Mheshimiwa Senga alivyosema, akafungua kikao. Kwa hiyo kikao kikapata uhalali kwa sababu kimefunguliwa na meya halali wa jiji la Dar es Salaam. Ikabaki msuguano jinsi ya uendeshaji. Na moja ya msuguano ulikuwa ni mamea wa Dar es Salaam ambao wanatoka manispaa ya Ubungo, Temeke, Ilala, Kinondoni na Kigamboni, ambao walikuwepo pale. Ukimuondoa meya wa Ubungo, walishiriki kile kikao na majina yao na vikao vyote. Wajumbe wa kamati ya fedha ni hawa hapa wote. Mwenyekiti Mheshimiwa Isaya M. Charles, Mheshimiwa Abdalla Mtinika, huyu ndo naibu meya, Mheshimiwa Mariam J. Mtemvu, Mheshimiwa Maabadi S. Hoja, huyu ni diwani wa Kigamboni, amini meya wa Kigamboni. Mheshimiwa Leila H. Madibi, huyu ndio diwani wa viti maalum kutoka manispaa ya Ubungo kutokea chama cha wananchi CUF. Mheshimiwa Songoro Mnyonge, diwani katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, anatokea kata ya Mwananyamala. Mheshimiwa Amina Yakubu, diwani wa viti maalum kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke. Mheshimiwa Halima J. Mdee, mbunge wa Kawe, anatokea manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa Boniface Jacob, meya wa manispaa ya Ubungo. Mheshimiwa Mariam M. Lulida ni diwani wa Mchafukoge kata ya halmashauri ya manispaa ya Ilala, Chama cha Mapinduzi. Nimewasoma bila kuwa na vyama. Mheshimiwa Patrick Asenga, diwani wa halmashauri ya manispaa ya Ilala. Mheshimiwa Abdalla Mtolea, mbunge wa Temeke, halmashauri ya manispaa ya Temeke. Mheshimiwa Abdalla J. Chaurembo, huyu ni meya wa manispaa ya Temeke. Mheshimiwa Omar S. Kumbila Moto, Mheshimiwa meya wa manispaa ya Ilala, diwani wa Vingunguti. Mheshimiwa Omar S. Mheshimiwa Benjamin K. Sita, diwani wa Msasani, meya wa manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa Saidi Kubenea, mbunge na katibu wa kikao Mheshimiwa Spora Juliana. Kikao cha Novemba cha tarehe 23 Disemba 2019, lakini walikuwa hakuhudhuria ni Mheshimiwa Azam Zungu, Musa Azzan Zungu, diwani wa meya wa nani, mbunge wa Ilala, na Mheshimiwa Faustin Ndugulile, meya wa mbunge wa Kigamboni. Hawa ndio wajumbe wa kamati ya fedha ya jiji la Dar es Salaam, wako 18. Sasa kwa mujibu wa mashtaka ambayo meya alishtakiwa kwenye kikao, kwenye kamati ya ambayo yalikuwa Mheshimiwa Chaurembo aliyatengeneza, shtaka la 4 lilikuwa linamzungumzia kwamba meya wa manispaa ya jiji la Dar es Salaam ameteua mamea wanaongoza jiji la Dar es Salaam, wanaongoza manispaa za jiji la Dar es Salaam kuwa wajumbe wa kamati ya fedha, na kwamba hawa mamea wamekuwa wakishiriki katika vikao vya kamati ya fedha, na kwa mujibu wa Chaurembo alivyosema walitumia zaidi ya shilingi bilioni 20, milioni 20 katika kipindi cha miaka 4. Kwanza mimi sikubaliana na hiyo figa, lakini kanuni zetu za halmashauri, naomba nisisitize, tokea jiji la Dar es Salaam liundwe mwaka 2000 baada ya kuvunjwa kwa halmashauri ya jiji, kwa iliyoitwa tume ya jiji kumaliza muda wake, ambayo iliongozwa na mzee Charles Keenja. Kwa nyinyi, kwa wale waandishi wachanga kidogo ambao wakati huo walikuwa bado hawajaingia kwenye taaluma, jiji la Dar es Salaam lenyewe lilikuwa moja. Kwa hiyo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam lilikuwa moja. Ndio wakati wa kina mzee Ramadhani Nyamka, mzee Kitwana Kondo, mzee na mamea wengine waliopita. Ukienda pale Karimjee utakuta wako pale orodha ya mamea waliopita. Walikuwa wanaongoza jiji la Dar es Salaam moja. Sasa kutokana na kukisiri kwa uchafu katika jiji la Dar es Salaam na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kushindwa kuendesha shughuli zake, aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Frederick Sumaye alilivunja jiji la Dar es Salaam katika kipindi cha utawala wa mzee Benjamin Mkapa. Ikaundwa tume ya jiji ambayo iliongozwa na mzee Charles Keenja, baadaye alikuja kuwa mbunge wa Ubungo. Sasa baada ya tume ya Keenja kumaliza shughuli zake, ziliundwa manispaa pamoja na jiji la Dar es Salaam lilirudishwa.
Jiji la Dar es Salaam liliporudishwa, lilirudishwa katika muundo tofauti na kwanza. Iliundwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ikaundwa halmashauri ya manispaa ya Ilala na ikaundwa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Meya wa kwanza wa manispaa ya Kinondoni ni Salum Salehe Londa. Meya wa kwanza wa manispaa ya Kinondoni ni Mheshimiwa Salum Salehe Londa. Meya wa kwanza wa manispaa ya Ilala ni Mzee Abu Juma, alikuwa diwani wa kata ya Jangwani. Jangwani ndio alikuwa mtoto wake ndio huyu mbunge wa Kibaha vijijini, Mzee Abu Juma ndio alikuwa meya wa kwanza wa jiji wa manispaa ya Ilala. Jiji la Dar es Salaam lilivyoundwa, hawa mamea wote hao, kwa hiyo muundo wake ukawa ni kwamba pale Karimjee penyewe, nadhani ile ni kata ya Kivukoni au Mchafukoge, Mchafukoge pale Karimjee. Kwa hiyo jiji lilivyoundwa halikuundwa kama majiji mengine, na ndipo hapa tunapozungumza uhalali wa hawa mamea kuingia kwenye vikao vya jiji. Yaani kwa mfano ukienda katika manispaa ya Arusha, jiji la Arusha, pale Arusha kuna jiji na kuna Arusha DC. Kwa maana lile jiji lina kata zake pale, sawa sawa, zinazoongoza lile jiji. Ukienda Moshi kuna kata zake. Ni sawa sawa na maeneo ambayo kuna mamlaka ya mji mdogo na kuna mamlaka ya halmashauri kuko Arusha huko au maeneo mengine. Sasa huyu kwa hiyo kwa kuwa jiji la Dar es Salaam halina madiwani, utaratibu ukatumika kwamba madiwani wote wa Dar es Salaam wote wote wa kata zote pamoja na madiwani wa viti maalum na wabunge.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.